Ukifika nyumbani unasoma Biblia. Somo hili ndio tunamaliza ile kazi tuliyotumwa na Allah. Tuseme inshallah. Ya haya.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutanika siku hii ya leo. Ziada za rehema zimwendee mtume wa zama hizi aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuongoa ulimwengu mzima kutokana na kiza kinene cha ushirikina, ukafiri na kuwaleta katika nuru, bimaana kwamba ndio Uislamu, si mwingine nabii wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, nimesimama hapa, mada ya awali, ibada ya kusujudu. Nadhani mhubiri wa Kikristo ni namna alivyoanza, kadiri alivyoanza, nadhani watu wamesikia. Ama ndugu zanguni, awali ya yote nitaanzia na Qur'ani kwa kuwa ni dira ya Waislamu, sura ya 21 aya nambari 92. Sura ya 21 aya nambari 92.
20 Ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Tuliwaambia wote hao,
Mungu anasema tuliwaambia wote hao. Hii ni past tense, wakati uliopita tuliwaambia wote hao. Ehe.
kwa yakini huo umma wenu
Kwa yakini huu umma wenu ni umma mmoja.
ni umma mmoja,
Ehe.
na mimi ni Mola wenu mmoja,
Na mimi ni Mola wenu mmoja. Ehe.
kwa hivyo niabuduni.
Kwa hivyo niabuduni. Inatakiwa wanadamu wote tumwabudu Mungu huyu mmoja. Sasa leo kuna makundi mawili yaliyopo makubwa kabisa, hali ya kwamba wanadai kwamba wao wana vitabu vya Mungu. Muislamu anadai kwamba anayo Qur'ani na anaiamini Torati, Zaburi na Injili. Mkristo na yeye anadai anamwamini Mungu na ana mwongozo wa kitabu kinachoitwa Biblia. Lakini kuondokana na fitina hii ili ionekane ukweli wa kumwabudu Mungu mmoja, ukweli wake ni nini? Hii ibada ya kusujudu. Je, hao Waislamu katika umati Muhammad wamebuni au ilikuwepo kabla? Ndugu zanguni, jambo la kwanza kabla sijaingia kwenye mada tu, kiakili tu, haiwezekani mtu anayekoga kila siku na anayekoga kwa wiki mara moja wakawa sawasawa. Hii never. Yaani sisi Waislamu tunasali kutwa mara tano eti tulingane na Mkristo anayesali kwa wiki mara moja. Hii haiwezekani, haiwezekani. Ndugu zanguni, mwalimu wa Kikristo katoa aya, baadhi ya aya. Sasa sisi Waislamu kama Waislamu itabidi tuyapitie maandiko nini anasema. Lakini vile vile bado sijaingia kwenye mada, nimesikitika kitu kimoja, nimesikitika hapa 28:16 Mathayo. Hii siwezi kuiacha, hii siwezi kuiacha.
28:16 Mathayo inasema, na wale wanafunzi 11
Naam, wanafunzi 11 kulingana na mwalimu wa Kikristo Omari, wanafunzi 11 ilikuwa nini?
wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomwona walimsujudia.
Yaani kwa kinywa kipana leo hii mwalimu Omari wa Kikristo anasema wanafunzi wote wa Yesu walikuwa wachawi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba juu ya msiba, ndugu zanguni. Ama kwa haraka haraka, wakati narejea maandiko, Mathayo 6:9, Mathayo 6:9,
Mathayo 6:9
Mathayo 6:9.
6:9 Mathayo inasema hivi: basi ninyi salini hivi:
Ninyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Tulia. Yesu anasema salini hivi, sio semeni hivi. Ingekuwa semeni hivi, kulikuwa kuna salini hivi. Vipi? Ni vitendo. Tumuulize Yesu tena, Yesu Ulisema salini hivi, ulikuwa na maana gani? 6:46 Luka.
6:46 Luka. 6:46 Luka inasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo?
Yesu anasema kwa nini mnaniita Bwana Yesu, Bwana Yesu, hamyatendi niyasemayo? Yesu alisema salini hivi, inatakiwa mtende. Ehe, endelea
Kila mtu ajaye kwangu.
wewe. 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Naam, salini hivi. Ehe.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Ehe.
jina lako litukuzwe.
Kwanza ilitakiwa ninyi wa Kristo mlitambue jina la Mwenyezi Mungu anaitwa nani. Yesu anasema jina lako litukuzwe. Jina la Mungu anaitwa nani? Ndio maana Wakristo mpaka leo kwa kukosa jina la Mungu ni marufuku kuchinja, kwa sababu Mungu hawalijui jina lake. Na wakichinja Wakristo wakaimlisha Muislamu jela miaka 7. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Jina la Mungu linatukuzwa vipi? Jina la Mungu linatukuzwa vipi? Kwa vinanda, kwa nyimbo, linatukuzwa vipi jina la Mungu? Zaburi 99:5.
Zaburi 99:5 kwa wale wenye kuandika. Zaburi 99:5 inasema hivi: mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
Unaona, mtukuzeni Bwana Mungu wenu. Ehe.
mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
Naam.
sujuduni penye kiti cha miguu yake.
Unaona, kumbe Mungu, rudia tena andiko hilo, hawajasikia wale. Rudia tena.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
Biblia inasema mtukuzeni Bwana Mungu wenu. Ehe.
sujuduni penye kiti cha miguu yake.
Unaona maneno hayo? Kwa hiyo kumtukuza Mungu ni kusujudu. Ukisujudu lazima utakuwa umemtukuza nani? Mungu. Nini maana ya kusujudu? Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3 inasema hivi: wakatazama wana wa Israeli wote,
Ehe. Wakatazama wana wa Israeli wote. Ehe.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulikuwepo juu ya nyumba.
Naam. Utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu.
Wakasujudu kifurifuri
Unaona, wakasujudu kifulifuli. Ehe.
hata nchi sakafuni,
Na hata nchi sakafuni. Wa Kristo, sakafu hamwijui, floor. Sakafuni.
wakaabudu wakamshukuru Bwana wakisema.
Unaona, kwa hiyo ukisujudu kichwa kiguse kwenye ardhi, hapo utakuwa umemwabudu nani? Mungu. Kama hujasujudu bado hujamwabudu nani? Mungu. Mungu akae kwenye kiti na wewe kanisani ukae kwenye kiti, bosi atakuwa nani? Bosi atakuwa nani? Nenda 6:9. Jina lako litukuzwe. Tumeangalia kutukuza jina la Mungu, kumbe ni kusujudu, ni kusujudu. 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Naam.
6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo. Naam.
6:9 Mathayo inasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Aha. Naam. Aha. Tulia. Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Mbinguni kuna mapenzi ya Mungu. Mapenzi yanatimizwa mbinguni inatakiwa yafanane na hapa duniani. Mbinguni kuna nini? Yesu, tufafanulie, mbinguni kuna nini? 7:11 Ufunuo.
7:11 Ufunuo.
7:11 Ufunuo.
7:11 Ufunuo kwa wenye kuandika inasema hivi. Inasema na malaika wote
Naam.
Unaona, mbinguni kuna malaika, malaika wote.
Walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi
Kwenye kiti cha enzi.
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi
Naam. Malaika wakaanguka kifudifudi, wakafanya nini?
mbele ya kile kiti cha enzi,
Mbele ya kile kiti, kiti sio viti, kiti cha enzi, wakafanya nini?
wakamsujudu Mungu.
Yesu aliposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni, mbinguni malaika wanasujudu na Waislamu duniani tunasujudu. Ina maana wewe Omari, mwalimu wa Kikristo, wewe unawatukana mpaka malaika, unawaambia wachawi, yaani bila hata aibu. Wewe unawatukana malaika. Ndugu yangu, hapo tena
Unawatukana malaika wachawi.
11:1 na 2 Ufunuo. Yesu bado tufafanulie.
11.
1 na 2, Yesu yuko mbinguni anatoa maagizo gani?
Inasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Nenda kalipime hekalu la Mungu, sio kanisa, hekalu la Mungu.
na madhabahu na hao wasujudumo humo.
Na madhabahu hao Ona, wenye kusujudu humo ndani ya hekalu wasujudu, ibada ya sita iko pale pale. Yesu, hebu tufahamishe tena, unasemaje? 19:10 Ufunuo.
19:10 Ufunuo 19.
Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu.
Inasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudu.
Naam.
Akaniambia, angalia usifanye hivi,
Naam. Usifanye hivi.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu,
Naam. Wale wote wenye ushuhuda na Yesu wafanyeje?
msujudie Mungu.
Takbir. Kwa sisi Waislamu tuna ushuhuda wa Yesu, ndio maana tunamsujudia nani? Mwenyezi Mungu. 22:9 Ufunuo.
22:9 Ufunuo 22:9 Ufunuo inasema, naye akaniambia,
Inasemaje? Biblia hiyo, naye akaniambia
angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, kitabu cha Biblia, msujudie Mungu.
usifanye hivi. Kitabu gani? Kitabu gani? Wafanyeje? Takbir. Kwa maana hiyo Biblia kumbe ni yetu sisi Waislamu. Wakristo hawana Mungu, kitabu hawana na nabii hawana. Takbir. Musa 34 34 34 8 Kutoka 34:8 Kutoka. Wewe Nabii Musa unasemaje?
34:8 Kutoka 34:8 Kutoka inasema, Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka akaruku.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Akafanya nini? Akasujudu. Musa alikuwa akisujudu. Hiyo ni Biblia. Yaani wewe Musa ni mchawi? Daudi unatoa maelekezo gani? Daudi unatoa maelekezo gani? Zaburi 5:7.
Zaburi 5:7 inasema hivi, bali mimi kwa wingi wa fadhila zako nitaingia nyumbani kwako na kusujudu kwa kicho nikielekea hekalu lako takatifu.
Unaona, inatakiwa na kibla pale pale. Ndio maana sisi Waislamu misikiti yote inaelekeza Maka. Sasa angalia makanisa mengine yanaangalia Lukuledi, mengine yanaangalia Msumbiji, kila mmoja kivyake vyake. Waislamu takbir! Huyu bwana Paulo, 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 Paulo baba, wewe unasemaje? 12 Wakorintho wa pili 15. Paulo, yani Paulo leo hii unamweka hapa.
Wakorintho wa pili 12:15. Wakorintho wa pili 12:15 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Mungu ukisema kwa kuwa mimi
Wewe 12:15 Wakorintho wa pili. Hii kompyuta inafanya kazi.
12:12:15 Wakorintho wa pili. Inasema nami kwa furaha nyingi nitatapanya,
Mimi Paulo kwa furaha nyingi nitatapanya, nitatapanya. Nini maana kutapanya? Ni kuweka hovyo hovyo. Paulo anasema nitaweka hovyo hovyo.
tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu.
Tena kwa ajili ya roho zenu nyewe wa Kristo.
Je, kadri nizidivyo kuwapenda sana, ninapungukiwa kupendwa?
Paulo unapendwa mpaka Masasi na Wakristo unapendwa baba.
Lakini na iwe hivyo,
Paulo anasema na iwe hivyo.
mimi sikuwaelemea,
Mimi Paulo sikuwalemea nyinyi wa Kristo.
bali kwa kuwa mwerevu
Mimi Paulo ni mjanja.
naliwapata kwa hila.
Nawapenda ni kwa hila. Kwa sababu gani? 18:12 Matendo.
18:18:12 Matendo ya Mitume inasema
18:12 Matendo.
hata Kario alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia Paulo kwa nia moja,
Wayahudi wenyewe walimfahamu vizuri sana Paulo. Walimwinukia Paulo kwa nia moja. Paulo.
wakamleta mbele ya kiti cha hukumu wakisema, mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria.
Kwa sababu gani? Kumbe kazi ya Paulo ni kuwavuta watu wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Ndio nawapigisheni kwata ya magoti, pigeni magoti. Fadhili. Shuleni mimi wakati nasoma ya haya shuleni, mwalimu adhabu, piga magoti. Mwalimu mkuu anasema piga magoti. Maana hata shule za huku Masasi piga magoti, shuleni wapige magoti, kanisani mpige magoti. Nichorewa mimi kanisani mkipiga magoti ni nini? 20:36 Matendo.
20:36 Matendo ya Mitume inasema alipokwisha kunena haya, akapiga magoti
Naam. Naam, akapiga magoti.
akaomba pamoja nao wote, wakalia sana wote,
Ndio maana tunakuta watu Yesu anagonga mpaka ukuta.
wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Kumbe kanisani mkipiga magoti mnambusubusu Paulo, hamjamwabudu Mungu. Hamjamwabudu Mungu. Sallallahu ala Muhammad. Alafu wewe kijana, hebu soma 8:9 Matendo. Namba ya ndani ya Uislamu huwezi kupata 8:9 Matendo.
8:9 Matendo ya Mitume inasema na mtu mmoja jina lake Simeoni
Simeoni. Simeoni tulia, ni jina la Kikristo.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Kwa hiyo mchawi ni Simeoni, na Simeoni ndio Wakristo wenyewe. Kwa hiyo Simeoni wa Uislamu. Simeoni huyo Simeoni. Na Simeoni sio Muislamu, Simeoni Mkristo. 13:6 Matendo. 13:6 Matendo. Wachawi wanapatikana ndani ya Biblia. Hakuna aya ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu ni wachawi. Hakuna. Sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusujudu. Endelea.
13:6 Matendo ya Mitume inasema na walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Umeona Biblia hiyo Bar Yesu ndio chawi limepatikana ndani ya Biblia. Hapa mada ni kusujudu. Ipi ibada ya kweli? Ipi ibada ya kweli ya kusujudu? 12:1 Walawi. 12:1 Walawi. Hii siiachi. Hii ni wakati mwafaka.
12:1 Walawi. 12:1 Walawi inasema hivi.
Hii 12:1 Walawi ni mwafaka.
Inasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yunajisi siku 7, kama katika siku za kutenga kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi.
Waambie Endelea.
Siku ya 8 mtoto atatairiwa govi ya zunga lake, na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 30 na
Endelea. Tulia. Nyinyi wa Kristo makanisani, mwanamke akiwa na hedhi anaingia tu, tunaruka na Yesu, tunacheza na Yesu, tunaruka na Yesu, tunacheza na Yesu, tunaruka na Yesu, tunacheza na Yesu. Yaani mna hatari nyie.
222 222 Qur'ani.
Ndio maana sisi Qur'ani 2:221 Qur'ani 2:221
2:221 Qur'ani
2:221.
Ndani ya kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake,
Ujumbe umefika hapo.
Na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala msioe wanawake
222 hapo hapo, teremka chini.
222. Inasema na wala kurima juu ya hizi, waambie huo ni uchafu, basi jitenge na wanawake wakati wa hedhi zao.
Naam, Umeona, Qur'ani imetoa mwongozo kwamba wanawake wanapokuwa katika hedhi jitenge, jitenge. Na ndio maana sisi Waislamu hata mwanamke akiwa katika hali hiyo, jamani, msikitini anaingia mwanamke. Sasa angalia nyinyi wa Kristo, hajulikani mwanamke na hedhi au hana.
Muda umeisha.
Hakuna mwanamume kama Yesu.
Muda umeisha.
Salamu alaykum.
Tumsalie Mtume. Bado kesho tunamalizia somo la Paulo. Kesho tuna mada ndio tunafunga Paulo ni mtume au si mtume, mpaka tuone hapa mwanaume nani. Kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir, mpaka tuone kidume Muislamu au Mkristo, tutaona kidume. Haya, sasa maswali pia, kila mtu ana hiari yake. Haya, panda juu hapo, panda juu, mtafsirimu wote. Wewe lete mic hiyo, lete mic hiyo. Kama kuna mwingine waje wanasilimu wote wateremke pamoja. Usimwangalie, utumie hii hapa. Semeni bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Mariamu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Mariamu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Takbir! Takbir! Kuna mtu kanipigia simu hapa lakini mimi sipokei. Kwanza sikilize muhadhara. Jina lako unaitwa nani wewe wa kwanza?
Jina langu Dickson. Dickson.
Dickson. Dickson nani?
Dickson Aston.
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 Aston, ulikuwa Mkristo?
Nilikuwa Mkristo.
Sasa hivi unataka jina gani katika Uislamu?
Nataka jina la Musa.
Musa, takbir. Wewe hapo jina lako?
Magnus Peter. Magnus Peter.
Magnus Peter. Magnus Peter. Magnus Peter. Wewe jamaa unatisha wewe. Unataka jina gani katika Uislamu?
Razak.
Razak. Takbir. Abdurazak, Abdurazak. Ninyi Waislamu kazi hii tunafanya, nyinyi mnasaidia kazi hii.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni ninyi pamoja na sisi siku ya Kiyama, tuseme inshallah.
Muda umeisha.
Tunaambia msaidie kazi hii, Allah ndiye mlipaji. Haya, teremkeni, mambo mengine mmalize hapo, kwa sababu nimepewa dakika mbili. Nimepewa dakika mbili tu. Haya, tuage. Tuage. Wewe Saimu, zungusha kamera hiyo, watu wanaaga. Toka kaanza Yohana Omari, mwadhara wa nyuma kuna 15 hatukuweka. Hawa ni katika mdahalo tu. 86. Kunja ngumi, kohoa, takbir. Nani anamwahidi Allah yuko tayari kufa na Uislamu? Mkono juu, tuseme inshallah.